Naam, kutokea katika jiji la Mbeya hapa ambapo Jumatano ya wiki hii mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi atakuwa vitani dhidi ya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City. Mechi itakuwaje? Tunasubiri pale ambapo dakika 90 zitakwenda kuamua. Mnyama anajiandaa kuwasili hapa mkoani Mbeya, lakini tayari timu nzima ya Ayoma TV tuko hapa mkoani Mbeya kukuletea kila kile ambacho kinajiri kuanzia maandalizi na mipango kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. Mimi nazungumza nawe kwa wakati huu naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na msemaji wa kikosi cha Mbeya City, Sham Janja Bigi. Tuko hapa kuzungumza naye atuambie maandalizi yao kama timu yako vipi kwenda kuwakabili Lunyasi ambao wametoka kumbugiza mtu 4-0. Ruvu Shooting walikutana na Chamoto pale ambapo Chama alirejea. Sasa Mbeya City wamejiandaaje kukutana na Mwamba Lusaka ambaye amerejea akiwa katika hali yake ya kawaida namna hiyo. Karibu tuzungumze na Sham Janja namna ambavyo wamejiandaa wao kama timu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kaka kwema?
Kwa mambo vipi?
Safi bana, mambo mazuri.
Karibuni sana.
Tunashukuru tumewasili Mbeya na hali ya hewa iko vizuri, tunashukuru kwa hilo.
Yeah, karibu sana.
Tuambie mmejiandaje kama timu kuelekea kwenye mechi husika ambayo mnajiandaa kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba?
Yako maandalizi ya aina nyingi kwenye mechi za ligi kuu, lakini kimsingi ni maandalizi ya ujumla, yani kuandaa kikosi kiwe na fitness ya kutosha, lakini pia na kuandaa utimamu wa akili na fikra kuelekea michezo. Na yako maandalizi ambayo ni special, hasa wakati ambao unafikiri unakutana na timu ambayo ni giant. Lazima tukubali kwamba vilabu vya ligi kuu vinafanana uwezo, lakini tu ya ukweli tu viko vilabu vina ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaweka maandalizi special kwa ajili ya mchezo unaokuja dhidi ya Simba Sports Club, na mwalimu Mubiru amekuwa akifanya kazi kubwa na benchi lake kuandaa vijana kwa ajili ya mchezo husika. Na kwa kuwa kuwafunga Simba katika uwanja wa Sokoine si kitu kigeni kwetu, kwa hiyo unaweza kuona kwamba ari na hali za wachezaji kuelekea huo mchezo wa kesho kutwa ni positive. Tuko tayari.
Unasema kwamba si kitu kigeni kuwafunga Simba, kwa hiyo mmejiandaa kwenda kutekeleza jukumu ambalo huwa mnalifanya.
Kwa bahati mbaya tunakutana na Simba katika mchezo wa unajua tulikuwa na mechi tano nyumbani. Tulikuwa na mechi tano ambazo kwa bahati mbaya hatukufikia malengo ambayo tumejiwekea. Tumepata ushindi mechi moja na kupata sare katika mechi tatu. Sasa hii ya mwisho ambayo ndiyo ya tano inatupasa lazima tushinde ili tufikie 70% ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, na malengo hayo ilikuwa alau kukusanya alama 15 kati ya 20. Kwa hiyo kushinda mchezo huu dhidi ya Simba kwetu ni lazima.
Mmejiwekea hivyo.
Lazima tushinde mchezo dhidi ya Simba.
Mmetoka kucheza na Geita jana, mmetoka suluhu bila kufungana, na hapana shaka kwa siku ya leo maanake wachezaji watakuwa katika ule uchovu wa mechi. Pengine programu ikoje?
Program imeenda vizuri. Mwalimu Mubiru na timu yake wanayo mipangilio mizuri kwa ajili ya namna ya kurecover baada ya mechi husika na kuelekea mechi inayokuja. Katika mambo ambayo sina wasi msimu huu ni benchi la ufundi la klabu. Liko very professional, very tactical, na kocha mwenyewe Mubiru ni mtu mtaalamu ambaye anajua kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo fitness ya wachezaji iko perfect. Tunao siku ya leo, tunao na siku ya kesho pia kufanya hayo maandalizi, na imani mpaka siku ya game ile saa 10 pasi na shaka vijana watakuwa wako fit sana.
Simba wametoka kumbugiza mtu magoli 4, hamna shaka yoyote.
Unaweza pia kutazama na timu aliyocheza nayo. Si vizuri kubeza vilabu vya ligi kuu, lakini Ruvu Shooting ni timu mbovu. Mimi nilifunga goli moja nyumbani kwake. Yeah, kwa hiyo si jambo ambalo mimi binafsi linanishangaza. Watu wengi walitarajia kwamba mnyama atashinda ile game, sio kwa sababu ya ubora wa kikosi chake, ila kwa sababu ya uchovu wa timu ambayo mcheza nayo.
Kufungwa 4 lakini.
Sasa ukichukua Mbeya City, unajua kwanza, unajua tuna roll nafasi tano za juu. Timu ambayo iko nafasi ya 4, unajua sio Ruvu Shooting iko chini. Kwa hiyo pia hata approach ya Simba labda tu ningesha, japo si vizuri kuwashauri timu pinzani, lakini nafikiri inabidi waje kwa uangalifu. Kwa sababu kwanza wanacheza away, hawachezi uwanja wa Taifa, wanacheza nyumbani Sokoine. Kwa hiyo mpira utakuwa mgumu, na kwa faida ya sisi kuwa nyumbani, wewe mwenyewe umeona hali yao ilivyokuwa tulivu, ni dhahiri shairi kwamba kikosi chetu kitaenda kwenye mchezo tayari kiwa kimeshashinda.
Nimebahatika kushuhudia mchezo ambao mlicheza dhidi ya Kagera Sugar kabla ya mchezo wa jana, sare ya magoli 2-2. Performance nzuri baada ya kutanguliwa magoli 2, mkaja baadaye mkarejesha.
Nguvu ile inadhihirisha ubora mlouandaa au ni kutokana na namna ambavyo mpinzani mlikutana naye?
Kwanza Kagera ni timu nzuri. Uliona mchezo wake dhidi ya Young African, ulikuwa mzuri japo kimpira tulisikitika kwa nini Kagera kupata hata goli moja. Lakini ukiangalia mchezo wetu sisi pia na Coastal Union ambao pia ni timu bora kwenye kikosi hichi, unaweza ukaona namna gani Mbeya City ni timu ambayo ina uimara. Walitufunga magoli, wali halali ya wazi waliotuotea, lakini tuliweza kurejesha magoli mawili. Kurejesha magoli mawili, unazungumzia Mbeya City ya miaka ile 2013 ndio ilikuwa na uwezo wa kufungwa magoli matatu, kurudisha na kushinda. Hakukuwa na Mbeya City katikati yenye uwezo huo. Sasa ukitazama hizi game mbili ya Coastal na Kagera, unaona kabisa kwamba yani bila kujidanganya, hata ukiwa mwenyewe, mfano nikiwa ofisini nasema kwa kikosi mwaka huu kipo. Yako mazungumzo tunaongea kwa faida tu ya mpira, lakini kuna mazungumzo ya ukweli binafsi, ukikaa unasema hapa squad ya msimu huu tunayo. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba squad ina uvumilivu na inaweza ikaperform. Na unajua tuna washambuliaji ambao ni wakali. Kwa mfano kwanza Sixtus Sabilo ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi kuu, kina Tarik Sefu wale, kina Mohamed Nasoro na wachezaji wengine kina Richardson, kina Ambokile. Tuna squad ambayo inaweza kufunga, yani inatengeneza nafasi na inafunga. Wanaweza wakapata nafasi ya kwanza wasikufunge, lakini nafasi ya pili watakufunga. Kwa hiyo Simba akija kucheza asiache duka wazi, yani asishinde sana kwenye lango letu,
Anaweza kujikuta dhaha.
atafungwa.
Nimeshuhudia goli ambalo alifunga Tarik Seif kwenye mchezo ule wa magoli mawili, bonge moja ya acrobatic sana ile. Tumzungumze mlinda mlango baada ya ile mechi, niliona pongezi kubwa sana alipokea kutoka kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Ubora huu, unajua mtu anaweza akatazama labda walinda mlango kwa sababu anaitazama zaidi Simba, anaitazama zaidi Yanga, pengine labda na Azam, lakini na nyinyi ni miongoni mwa timu ambao mnamlinda mlango bora zaidi. Mnapata athari gani washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza Lameck Kanyonga ni kipa nambari 2. Yeah, na ubora wake ule, na alianza kucheza mechi mfululizo baada ya kufanya substitution kidogo kumpumzisha Harun Mandanda ambaye alikuwa na mchezo mingi ambayo haikuwafurahisha watazamaji ama benchi lenyewe.
Pamoja na ubora wake ule.
Nadhani alihitaji kubreak kidogo. Unajua huwezi kucheza siku zote. Harun kacheza misimu miwili mfululizo akiwa kipa nambari 1, kwa anahitaji muda kidogo ku rejuvenate. Sasa Lameck Kanyonga ni moja ya makipa wazuri. Na kama ulivyosema, wakati fulani hata mimi nawaza kwamba kwa nini players wetu hawazungumzi? Unajua kuna Sixtus Sabilo ambaye anaongoza kwa magoli, hazungumzwi. Alafu unaye Lameck Kanyonga ambaye amekuwa na rekodi nzuri, kipa nambari 2 ana perform vizuri kwenye mechi zaidi ya 5, hazungumzwi. Lakini ndo mpira ulivyo. Ziko timu ambazo ni mashuhuri, lazima tukubali, zina mapenzi wengi, kwa hiyo inapata engagement kubwa kuliko Mbeya City. Na kwa kweli tunafurahishwa na uwezo wa Kanyonga. Ni matumaini kwamba ataperform vizuri kwenye mchezo huu unaokuja, na nataraji pia kwamba atakuwa ni sehemu ya ukombozi mkubwa kwenye kikosi changu. Zile cheche za Simba kidogo, ile backline yetu pamoja na kipa mwenyewe zitakuwa ni himilivu kwetu.
Na hapa na shaka umemzungumzia Sixtus Isabilo. Kwa hiyo ni kama alert kwamba walinzi wa kikosi cha Simba inabidi wawe makini kweli kweli, maana yake Sixtus Isabilo akisaidiana na mtu kama Tarik Seif pale mbele inabidi kuwa imara sana.
Nadhani anahitaji, yani Simba inabidi wawe makini sana, kwa sababu unajua Sabilo ni mfungaji ambaye anafunga wakati ambao watu wengi watarajii kwamba atafunga. Yani anafunga katika maeneo ambayo unajua goalkeeper huwa anatazama movement ya mpira unavyokuja, Anaona kabisa movement za wachezaji kwamba hawa wanakuja kufunga na mfungaji ni kati ya hawa wawili. Sabilo anafunga muda ambao kipa atarajii kwamba atashoot, yeye ndio huwa anashoot. Kwa hiyo mimi namwombea dua njema kwa sababu nataka pia aongeze idadi ya magoli ili rekodi yake iendelee kuwepo, kwa sababu unajua kuna strikers hapa wanakuja juu, yani wanajaribu kufuata ile nambari yake ya uongozi wa magoli. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu na natumaini kwamba tutapata matokeo, sio tu ushindi mwepesi wa goli 1-0, nao tunataka ushindi wa magoli 2-3, ili sasa walau hata nyinyi waandishi wa habari siku inayofuatia headlines ziwe nyingi kidogo.
Kuifunga Simba magoli mawili matatu sio jambo dogo, Shamjanja.
Sisi tushamfunga Simba Sokoine 2-0.
Sasa
Tushamfunga Simba uwanja wa Taifa 2-1. Goli lao hilo walitufunga lilikuwa la wasiwasi. Ila tulimfunga magoli 2-1. Kwa hiyo ndio maana mwanzo nikakueleza sisi kumfunga Simba, kwanza watu ambao watafurahi. Na watakaofurahi sana labda ni kizazi kipya, fans wa Mbeya City wapya ambao hawakushuhudia sisi tukimfunga Simba. Kwa mimi ni kumfunga Simba Sokoine Jumatano, mimi kwangu haitakuwa kitu cha kushangaza kwa sababu tushamfunga Simba in and out. Tena hapa kapigwa mara 2 au mara 3. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutapata Matokeo.
Kuna motisha yoyote ambayo imeweka? Maanake timu sasa hivi zikienda kucheza either na Yanga either na Simba, kuna namna uongozi unaweka motisha kwa wachezaji.
Kwa miaka mingi sisi tuna motisha nyingi kwa wachezaji. Kwanza tunapocheza na zile timu kubwa Big Three, labda Simba, Yanga au Azam, wachezaji wanapata karibu asilimia zote za collection zote. Yaani mapato yote ambayo yanakuwa uwanjani huwa wanapewa wachezaji wakishinda. Wakipata sare huwa wanapewa hadi nusu ya mapato yote yaliyokusanywa. Ni utaratibu ambao umekuwepo. Na ziko pia allowance za mechi kubwa za nyumbani, hata kucheza na Ruvu Shooting ama na EF ama na Mbeya Kwanza, katika ile collection huwa wanapewa kiasi. Hiyo ni imekuwepo kwa miaka yote toka klabu iko katika ligi kuu. Kwa hiyo tayari wachezaji wanayo motisha, lakini ukitazama mchezo wa Simba, najaribu kuwaza kama mchezaji, yani sitazami posho ama hiyo motisha. Natazama kama unajua michezo inayotazamwa sana nchini, ama tukubali ni mechi kati ya Simba ama na Yanga na Azam, unajua eh? Kwa hiyo ile individualism ya mchezaji yeye mwenyewe binafsi katika ubinafsi na katika kipaji chake, lazima anataka kuperform kwenye hizi game ili rekodi yake iwepo, lakini pia kujijengea heshima katika soka la Tanzania. Hata ukitazama akina Mwalianzi walipata popularity kwenda kwenye vilabu vikubwa kwa sababu walikuwa wanamfunga Simba wakiwa na Mbeya City Sokoine, kina Deus Kaseke and stuff. Kwa hata wao pia mimi natazama kwamba wao wenyewe tayari wanataka kumfunga Simba, ukiacha hizi pasho za nje, lakini tutawapa motisha hiyo moja wapo ambayo nimekueleza, na zingine nafikiri watazipata kama watapata, kwa sababu pia tunataka ku maintain ile nafasi za juu. Unajua tumekuwa nafasi ya 5, ya 6, ya 4, leo tuko nafasi ya 4, tunataka bado tushinde game ili pia tuwe nafasi ya juu. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Kikosi cha Simba kina wachezaji wengi wazuri. Kuna mchezaji yoyote pengine kama timu mnamwekea tahadhari zaidi
Wa kwetu ama
wa kwao wa Simba kwamba huyu inabidi tuwe naye makini sana?
Simba ina prominent players, ina wachezaji ambao tusiseme neno professional, unajua professional bwana, tunasema vibaya.
Wote ni
Unajua sifahamu kwamba Sixtus Sabilo akienda Uganda ataitwa professional mala. Tuseme tu tuna wachezaji wenye vipaji vizuri. Simba anao. Kuna wachezaji ambao kutokana na hizo media propaganda na performance zao kwenye uwanja wanatamkwa hadharani kwamba ni wachezaji wazuri, na sisi pia tunaona ni wachezaji wazuri, kina Okra au kina Chama. Juzi kwa game yao nikaona John Bocco amescore, amepata hat-trick, nikasema he is a good player. Kwa hiyo inao wachezaji wazuri pia, lakini ukisaminisha thamani ya wachezaji wazuri kwenye ligi msimu huu kati ya Simba na Mbeya City, mimi ndio ambao ninao, kwa sababu na mchezaji ambaye ana magoli mengi na ana assist nyingi, pia na kipa ambaye ni mashuhuri pamoja na viungo wengi, unajua eh? Kwa hiyo nikilinganisha one to one kwa propaganda, wachezaji wa Simba kutokana na engagement kubwa alionayo katika mitandao ya kijamii na wafuasi watatajwa sana, lakini nikienda kwenye namba hazidanganyi. Nikichukua sheet ya nambari nikaangalia mchezaji wa Simba yupi ana magoli mengi, huyu hapa magoli 5, 6, mimi ninayo magoli 7. Kwa hiyo mimi professional players wangu wa kuogopwa. Kwa hiyo kwenye hii game mtu ambaye anatakiwa kuzungumza sana ni Sixtus Sabilo, ndio kinara wa magoli kabisa.
Isabilo, kwa sababu ndiye kinara kuliko wote watakaokutana.
Kwa hiyo hao kina Chama ordinary players, ni wachezaji tu wa kawaida, ila wanacheza kwenye vilabu vikubwa.
Kwa Chama nyie hata wasumbui.
No, pale katikati mimi na mafundi pale, tari mzee. Alafu dimba lenyewe la Sokoine sasa hizi limeboreshwa. Unajua timu inacheza, mwalimu ana falsafa ya timu inayocheza. Unajua ukiangalia Mbeya City unatazama kama timu za Spain hivi, yani wanaanza mashambulizi. Hiyo ndio reality.
Naam.
Mbeya City inacheza nyuma, yani mpira unatoka kwa kipa unaenda kwa fullback huyu huyu, inaenda katikati, unaenda kufunga. Sio ule mpira wa zamani wa Mbeya City wa kubutua, mpira unatoka nyuma mpaka golini unafungwa. No. Hiyo kwa falsafa ya mwalimu. Lakini falsafa ya mwalimu wetu wa safari ni mpira uchezo. Ukiona unaenda kushambulia una retreat. Umeenda kushambulia, backline zimezuia, retreat. Rudi nyuma akajenge mashambulizi kupitia upande. Kwa hiyo kwa hali ya dimba ilivyo, mimi nasema wazi kabisa, yani mechi natamani hata ningetazama kwenye television. Kwa jinsi ninavyotazama ubora wa mechi siku hiyo. Kwenye television unapata fursa ya kuona vizuri, unajua, eh? Lakini nakuhakikishia kwamba utakuwa mchezo mzuri sana.
Zungumza na mashabiki wa Mbeya City sasa.
Kwanza nawashukuru sana mashabiki wa Mbeya City kwa sababu wamekuwa waaminifu wakati wote timu inafanya vibaya. Leo asubuhi nilikuwa napata supu sehemu, jamaa akaniambia, "Sha, sisikii siku hizi maneno, sijui mfukuze Sha, mfukuze nani?" Nikamwambia timu ina perform, kwa hiyo timu ikiwa ina perform kila mtu ni timu yake. Kwa kwanza niwashukuru kwa uaminifu na wale ambao mpaka sasa hivi tuko nao. Najua kuelekea michezo ya Simba na Yanga tunapataga mashabiki hata ambao sio wa kwetu.
Na hiyo inatokea.
Lakini mimi nataka wale mashabiki wangu wa siku zote wasikae Mbali kabisa na jukwaa, waje watupe sapoti, lakini kikubwa watuombee dua, kwa sababu unajua kwanza michezo yote unaocheza na Simba na Yanga, kwa uzoefu wangu wa miaka 10 ya Mbeya City, huwa ni michezo migumu sana. Yaani ni michezo ambayo ina tough run. Game haijaanza watu wamekamatwa, wamewekwa ndani. Mchezo umeenda hivi unasikia ukashikwa, sijui ameruka ukuta, mambo ambayo hayanaga msingi. Ni michezo ambayo inakuwa na tabu na vurugu. Kwa waje wakiwa wahimilivu, waje wamevaa jezi zao na nakshi nyingine za klabu kwa lengo moja la kumfunga Simba. Sisi tutamfunga Simba kwa mpira ndani ya uwanja dakika 90. Hatumfungi kwa vurugu za mashabiki kurusha mawe na makopo, no. Kwa waje kwa upendo, wajiandae na wawe wakarimu kwa wageni wetu. Sababu najua pia ukiacha timu ya Simba na management, pia mashabiki wao watakuja. Tu wakarimu, kama wanataka huduma za malazi tuwasaidie, vinywaji, ili tukiwafunga basi waridhie kwamba bana wa jamaa wametufunga dakika 90.
Naam, tuambie tiketi, mauzo ya tiketi I mean kuelekea kwenye mechi husika.
Okay. Kawaida kwa miaka iliyopita mechi dhidi ya Simba ama Yanga zilikuwa na viingilio tofauti, huwa ni shilingi 5,000 na mechi nyingine zilikuwa zinabaki kwa shilingi 3,000, lakini msimu huu tulibadilisha utaratibu. Michezo yetu yote ya Sokoine tuna kiingilio ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hiyo ndio bei ambayo pia watazamaji watapaswa kulipia kutazama mchezo wa Mbeya City. Na kutakuwa na vituo vingi vya mauzo kuanzia Uyole, Kabwe, hapa mjini Mbeya mjini katika ofisi za TTCL pamoja na ofisi ya halmashauri, na tutakuwa na vituo vya mauzo pia Mbalizi na sehemu nyingi zenye mikusanyiko mikubwa. Kwa hiyo kwa jinsi umuhimu wa hiyo game na pressure yenyewe ilivyo, timu zenyewe zinacheza hiyo kesho kutwa ni timu ambazo zote ni vinara kwenye ligi. Kwa hiyo tunataraji kwamba watazamaji watakuwa wengi sana. Kwa hiyo ni wito kwa watazamaji ambao watakuja uwanjani kukata walau tiketi zao mapema ili kuondoa ile pressure ya dakika za mwisho mwisho au kwenda sehemu kukuta tiketi msururu umekuwa mrefu, wakate mapema. Kwa hiyo karibuni sana na watu waje wa enjoy game.
Kuna lolote la kuambia mashabiki kwamba bwana, siku hiyo inabidi muwahi mapema uwanjani ili ujichukulie siti yako mapema kushuhudia burudani?
Ni wazi uwanja wetu hauna nafasi, hauna siti nyingi sana. Kwa hiyo kwa utazamaji mzuri na nafasi nzuri, na wasihi sana wachezaji washabiki waje kwa wingi, walau hata kabla timu haijaingia lisali moja, kabla timu haijaingia saa 9 ile saa 8:30, basi mashabiki wawepo. Unajua mashabiki wakiwepo bwana wanakuwa wanatoa joto fulani hivi kwa kikosi. Kwa hiyo waje mapema na wavalie jezi zao. Jezi pia ziko dukani kwa bei ya shilingi 25,000. Kwa hiyo watazame maduka na dealers ambao wanauza jezi, waje kwa wingi, hata kama sio mpya zamani, kitambaa na una skafu ya Mbeya City, karibuni sana.
Na kila laheri.
Asante sana.
Naam, ni Sha Mjanja huyo msemaji wa kikosi cha Mbeya City. Atupa vitu fulani hivi ambavyo vinastahili kuzungumzwa kama msemaji. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 za tarehe 23 ndizo ambazo zitatuonyesha alichozungumza Sha Mjanja ndicho kitakachoonekana kwenye pitch ya Sokoine ama la. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Salia nasi.